Karibu kwenye People News Kenya, mtazamaji, tuweze kuona vile ambavyo Homa Bay kumeweza kuwaka moto. Mtazamaji, tumeweza kuona Linda Mwananchi wakienda mahali kila wakati wanazuiliwa, lakini Homa Bay, mtazamaji, kumewaka moto, wameshindwa kupita, wamekimbilia uhai wao. Homa Bay ni kubaya, yaani goons waliotumwa kuwavamia akina Linda Mwananchi na walikuwa wametumwa na Gladys Wanga na hao wengine anaitwa PS Raymond Omollo. Kulingana na zile taarifa tunazipata hapa, ni akina nani wamewatuma, zimeweza kuzua mjadala mkubwa kutokana na watu mbalimbali. Naona nikipata habari wanasema Sifuna asikanyange hapa leo. Angry youths. Tension is building up in Nyandwiga Center in Homa Bay as armed youth blocked roads ahead of Sifuna Linda Mwananchi rally. If they manage to enter Homa Bay town today and address the people, watakuwa wanoma for sure. Sababu vile ambavyo njia zimefungwa, vile ambavyo wameweza kupigwa na mawe, vile ambavyo Homa Bay imeweza kuwaka moto, sioni leo wakiweza kuingia. Na kama wataweza kuingia na wahutubia wananchi hapo Homa Bay, wataweza kukua wanoma pia. Kabla tuendelee sana, tuweze kuona vile ambavyo Homa Bay kumeweza kukua. Tafadhali msikilizaji, tena niweze kukumbusha, uweze kunilike hii video, click like, then subscribe, follow, share and comment, na Mungu ataweza kukubariki.
Nipige hizi nini? Piga hizi kati.
Mtazamaji, tumeweza kuona vile ambavyo njia za kuingia hapo Homa Bay vile ambavyo zimeweza kufungwa, sababu huyu mtazamaji mwingine naye anasema, ama huyu ananipa habari hapa, mwingine anasema, "I have credible intelligence that the violence in Homa Bay County was meticulously planned with the blessings of the Interior PS Raymond Omollo, Gladys Wanga and Homa Bay Town MP Opondo Kaluma. The route from Sindo Mbita, where this Linda Mwananchi is expected to use, is already blocked by gangs armed with crude weapons. Their main target are Babu Owino." Mnanisikia mtazamaji? Wanasema ati Babu Owino, Edwin Sifuna and Gen Z Mbadi. So those are the main target wenye wamewatarget wakiingia hapo Homa Bay ndio wamepanga kuwavamia. Mtazamaji, tumeweza kuona barabara zimeweza kuchomwa, tires zimeweza kuchomwa kuwa make sure that wasiweze kupita. Hawa goons wameweza kulipwa, sijui wamelipwa pesa ngapi ili kuweza kuzuia Linda Mwananchi. Tumeweza kuona hapa tena mtazamaji, kuna vile ambavyo gari za kina waheshimiwa kina Edwin Sifuna na Linda Mwananchi Brigade wameweza kurudi mbio, wameweza kurushwa mawe na wamekimbia kuokoa moyo wao ama nafsi yao isiweze kuumizwa. Kabla tuendelee sana, hebu tuweze kuona vile ambavyo wameweza kurudishwa na magari wakirushwa mawe, sababu kuna ripota mwingine naye ananiambia habari, ananiambia, "This is the current situation in Homa Bay. Vijana wa two term chase away those who are gathering to welcome Sifuna and Orengo." Wanasema Homa Bay ni two term zone. Hebu tuone vile ambavyo wameweza kurudishwa kwa mawe. Mtazamaji, shikilia hapo hapo mpaka mwisho wa hii video.
Ni mbaya!
Ni mbaya!
Tunapoendelea na siasa, mtazamaji, na kuingia katika taifa, kaunti mbalimbali za taifa la Kenya, mtazamaji, kuna vile ambavyo naona hatutaweza kuendelea, sababu kama kila kiongozi hawezi enda every county, every corner of this country, huwa hakuna uongozi uko hapo. Sijawahi ona miaka mingine tangu nizaliwe nikuwe na miaka ambayo niko nayo, niko above that sasa hivi, sijawahi ona hizi magoons kwa wakati watu wanapiga kampeni. Although zimekuwa kidogo kidogo, lakini hii ya utawala wa Rais William Ruto imeweza kupita kiasi. Ni kwa nini wameweza kukua na uoga, wameweza kujawa na uoga ya kwamba Linda Mwananchi ikiweza kutake over Homa Bay Town wataweza kuaibika? Ni kwa sababu wanajua wananchi wanakubali Edwin Sifuna kila kona ya Kenya hii, sababu wanajua once ameingia Homa Bay na aweze kuongelesha wananchi wakiwa na kina Orengo na kina Babu Owino, wananchi hata wenye walikuwa waseme two term wataenda wote one term, sababu tumeweza kuona one term inaweza kushinda two term nguvu. Mtazamaji, ukiangalia kama hapo goons wameweza kuvamia mji mkuu huo wa Homa Bay ama hapo Homa Bay County na wameweza kuwazuia Linda Mwananchi. Ukiangalia kama hapo, hebu tuweze kuona kabla tuendelee sana na mtazamaji, tafadhali nikukumbushe tena, tunapoendelea na kanda yetu, niwezeshe kufikisha subscribers 2,000 hii wiki tafadhali, kuanzia leo Sunday, tukifika Sunday, sababu tulisema People News Kenya ni channel ambayo iko na mwezi moja na nusu. Pia weza kunilaikia hii video tafadhali, kaweze kufikia watu wengi. Mtazamaji, niko na swali moja nafaa niulize. Nataka niulize hivi ya kwamba hao viongozi ambao wanapiga viongozi wengine wanapoingia katika kaunti kupiga siasa zao na kuongea na wananchi, wanatarajiwa wao watoke kaunti za Homa Bay waende kaunti zingine kupiga siasa? How do they expect that watatoka nje ya Homa Bay waingie Kisumu, Siaya, Kakamega, Bungoma wakiwa safe na waweze kupiga siasa zao kama wanavyowazuia akina Linda Mwananchi nao waingie Homa Bay? Tit for tat is a fair game. Kama wamekataa Linda Mwananchi waweze kuingia Homa Bay, pia wao wasiwahi toka Homa Bay, wakae Homa Bay. Na siongee vibaya, sababu kama Linda Mwananchi hawataweza kuingia kwa amani na watoke waweze kutoka kwa amani, hakuna maana akina Gladys Wanga na akina PS Raymond Omollo, huyo anaitwa sijui ni PS, ana tumewahi kuona wengi sana hata wabaya zaidi yake wanafanya kazi mbaya zaidi kuzuia wananchi waweze kuongeleshwa na kikundi cha Linda Mwananchi, sababu kukua kwa Linda Mwananchi si crime hii. Kila mtu akae kwa ile position anataka. Kama wewe ni two term, kaa two term yako na watu wako uongeleshe. Kama mimi ni one term, nikae one term na watu wangu niweze kuongelesha. Tuache wivu. Kama mweweza kushindwa nguvu, ingieni Linda Mwananchi, muingie opposition, tukue chama moja. Ukuwa hakuna serikali, opposition ndio serikali na ndio opposition. Bora tukuwa tunajua Sifuna ndio kiongozi wenu na sisi wote. Msikizaji, nasema ni asante kwa kuweza kukaa na mimi mpaka tukafika mwisho wa hii video. Kile ninachokuacha nacho sasa hivi ni swali. Mtazamaji, ukiwa mahali huko ama wewe mpiga kura naye niangalia hivi, unaona vile ambavyo nchi yetu inaendelea, unaona vile viongozi wetu wanavyotutakia mabaya, sababu sisi wenyewe wanataka kutuua, sababu wakati wanatuletea goons katika Homa Bay, na mimi ni mkaaji wa Homa Bay, mimi ndiye mpiga kura wa Homa Bay, waniletee mpiga goon wa Mjaluo, the same same kabila yangu, waweze kuniua. That is very cruel. Sijui ninaweza sema iko namna gani. Hiyo ni kitu baya, sababu kuua mpiga kura na huyo ndiye unajua atakupigia kura.
Hata we kiongozi hapa uko nothing. Ni akili mko nazo na pesa nyingi, lakini hakuna akili mko nazo. Pesa nyingi ndio mko nazo, lakini akili hapa. Unajua viongozi wale wengi hapo waliweza kuwekwa kwa koti ya Raila. Watu hawangekuwa viongozi. Kama Gladys Wanga hawezi kuwa kiongozi. Ni vile aliweza kumiminia katika koti ya Raila, naye Raila hayuko sasa. Tuone 2027 mtapita namna gani hapo Homa Bay. Mtazamaji, msikizaji, hao wanaweza kuwazuia akina Linda Mwananchi ama wanaweza kuzuia opposition kuingia katika kaunti za Homa Bay na kaunti zingine. Wakikuja kaunti yako, kama watafanikiwa kukuja kaunti yako, utaweza kuwa welcome, utaweza kuwaambia waweze kuingia na waongeleshe wananchi na warudi watoke, kama wao hawakubali wengine waingia katika kaunti zao? Niweze kunijibu na weza kudrop maoni yako katika comment section. Ni asante msikilizaji na mtazamaji kwa kukua pamoja na mimi mpaka tukafika mwisho wa hii video. Nikukumbushe, tukifika mwisho hapa, weza kusubscribe tafadhali, usisahaulike. Tena kitu kingine cha muhimu mtazamaji, weza kunilaikia hii alama inakaa ya kidole hapo chini, weza kulike then click notification bell uweze kupata habari zetu, na tutaweza kukutolea habari dakika kwa dakika vile zinavyotokea.